Walam yukhlaqu lidunya, na hawajaumbwa watu kwa ajili ya dunia. Wa innama khuliqu lilakhirah, wameumbwa kwa akhira, na akhira hawana kitu. Akhira wanaipuuza, akhira wanaidharau, akhira wameiweka nyuma. Hakadha hayatuna, hivi ndio maisha yetu. Akina Ali bin Abi Talib ruya fil layli, wameonekana katika visimamo vya usiku, wanajinyoosha wakisema maneno, wakitoa sauti, migongo imewakaza katika migongo yao kwa kiamu laili, kisimamo cha usiku. Asema ah min qillati zadi, nalia mie kwa uchache wa zawadi, wa bu'du safar, na kwa masafa ya mbali ninayokwenda, wa wahshatu tariq, na vitisho vilivyo katika njia, liannaka tudfanu fil qabri wahdak, kwa sababu unawekwa katika kabri peke yako. Laysa hunaka ahad yusaiduka wala yuinuka, hakuna mtu wa kukusaidia wewe, illa a'malu, isipokuwa amali zako, na amali hazipo. Leo hii imekuwa dunia imejaa mamluatu min alfitna, imejaa fitna mbalimbali, fitna za simu, fitna za wanawake, fitna za mabodaboda, fitna. Yani dunia mamluatu bil fitna, dunia imejaa fitna. Leo unamuona mwanamke wa Kiislamu kapakiwa katika bodaboda, hivyo alivyokaa husubutu kutupa jicho mara mbili. Wallahi wa Somali ilipokuwa imeingia bodaboda hizi, akionekana mwanamke kapanda bodaboda Somalia, basi wallahi huyo hana maisha, atapigwa bakora yeye na yule aliyempakia. Lakini huwezi kuzipiga vita bodaboda kwa sababu intashara, zimeenea na ndiyo imekuwa ndo matumizi ya watu, ndiyo kazi za watu. Lakini mtu anatakiwa ajiangalie, anta zauja li fulani, wewe ni mke wa mtu, nani anakupakia? Umekaaje? Hal anta taarif nafsak, unaijua nafsi yako? Una haraka, haraka hizo unakimbilia wapi? Tafuta chenye usalama zaidi, idha amkana, itakapowezekana. Waislamu watukufu, natakiwa tujikinge sana na fitna. Hadhihi alayamu basharaha, masiku haya ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zama zikikaribia kumalizika dunia itajipamba, watakthuru fiha alfitna, na fitna zitaenea mno. Wallahi unaweza kushangaa na ukajiuliza, hal siyamuna, je, funga zetu zitakuwa salama? Idha raaita almanzar, ukiangalia mandhar almuslimina ya Waislamu leo, fi libasihim, mavazi yao, aqwalihim fil aswaqi, kauli zao wakiwa sokoni, af'alihim fima bainahum, matendo yao yaliyo baina yao, mamluati alhaqdi walbaghdha, maisha yaliyojaa chuki na bughdha, fima bainana, maisha yaliyojaa kutokusameheana, maisha yaliyojaa kuchunguzana na kufedheheshana. Kaifa hadha alhayat, kaifa nasumu Ramadhan, tutaifungaje Ramadhani hii? Hal Ramadhani yarda bihadhi alumur, je, Ramadhani yenyewe inakubali mambo haya? Waislamu watukufu, kila mtu saufa yusalu an nafsihi, ataulizwa mwenyewe yeye kwa yeye. Wama baqiya, iliyobakisha ni kukumbushana, lakini kila mmoja anasema Allah tabaraka wa taala, alaikum anfusakum, ni juu yenu kudhibiti nafsi zenu. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, hawatakudhuruni waliopotea pindi nyie mkiwa waongofu. Alaikum anfusakum, jitambueni, jitambueni nafsi zenu, kuweni na haya. Wanawake zikitokea harusi, fakaannahum majnun, wanakuwa kama wendawazimu. Anavua nguo alizokuwa nazo za heshima, anavaa dira ambalo linamuonesha mpaka ndani, na lisimuoneshe mpaka ndani, maana usema nimevaa na nguo nyingine ndani, lakini hayo maumbile yako basi fa anta uriyan. Ndio Mtume aliposema kasiyatun ariyat, wamevaa nguo lakini wako uchi. Kwa hivyo wewe ushaliona kwamba dira na mtandio ndio nguo ya kuvaa ukenda safari. Dira na mtandio ndio ishakuwa nguo ya kuvaa ukenda harusini. Dira na mtandio ushaona kwamba ndio nguo ya kuvaa ukenda sokoni. Alaikum anfusakum, ni juu yenu nyinyi wenyewe kila mmoja kuidhibiti nafsi yake. La yadhurukum man dhalla idha hadadaitum, hawatokudhuruni waliopotea pindi nyinyi mkiongoka, mkiwa tayari kumfuata Mola wenu, mkiwa tayari kutii amri za Mola wenu. Waliopotea waache wapotee, wameingia tele na wapo tele, waache wapotee. Hawa nyinyi mkiwa madhubuti hawatokudhuruni nyinyi, mtakuwa ndio vigezo. Liannahum yaghiruna alaikum, wanakuoneni vivu ikiwa nyinyi mnajistiri. Fahum ma yastati'una, hawawezi kujistiri wao, hawawezi. Wa min algharaba, jambo la ajabu kabisa kumuona mtu anatembea kichwa wazi.
Kwa hivyo kwetu sisi ni aibu, kwa sababu mtoto mdogo unamuona mtoto tayari kashaanza kuvishwa kishungi. Kwa hivyo mwingine asiyekuwa huyo hawezi, yeye anakulia akiwa mavazi yake ni kujistiri rasa, kichwa chake. Kwa hiyo Waislamu watukufu, badala ya haya ambayo nimeongea mimi, nataka kusema kwamba tunakwenda katika funga ya Ramadhan, lakini ibada zetu zote jaalaha Allahu, amezijalia Allah tabaraka wa taala al-arkan, amezijalia nguzo. Sala ina nguzo zake, tunasali ma naarifu al-arkan, hatujui nguzo. Sala ina suna yake, hatujui sunna za sala. Sala zina dua zake, hatujui dua za sala. Wa nahnu nusalli ma'al musallin, tunasali pamoja na wanaosali na tumeridhika na tumetosheka. Ma mamlu'ati al-amakinu tadris, pamoja na kujaa sehemu za kusoma, lakini mtu anasali atahiyatu anajua kipande, baada ya neno atahiyatu hajui jengine. Sasa sala hizi zitakuwaje jamani? Kwa hiyo niseme haraka haraka ili haya mambo tuondoke nayo, kwa kuwa ni mambo yanayohusiana na Ramadhani. Wanasema wanazuoni kwa haraka haraka sana, nini maana ya funga? Funga maana yake ni kujizuia na vile vitu vyenye kufutarisha. Al-imsak al-muslimu al-baligh, kujizuia muislamu aliyekuwa baligh, al-aqil, mwenye akili, an jamii al-muftirati, na vitu vyote vyenye kufunguza, min tulu'i al-fajri as-sadiq, kuanzia alfajiri ile ya sadiq, yani alfajiri ya kweli ya asubuhi, fajru thani, ila ghurubi shamsi, hadi kuja kuzama kwa jua. Hilo moja. Funga maana yake ni kujizuia na vyenye kufunguza kutoka usiku ya alfajiri ya kusali, alfajiri ya sala, adhana ya mwisho, kujizuia na vyenye kufutarisha kutoka wakati ule mpaka likizama jua. Niseme nguzo za funga kwa haraka haraka sana. Nguzo za funga, nia, al-imtinai an jamii al-muftirat, nia ya kufunga, yani nia ya kujizuia na vitu vyenye kufutarisha vyote. Hukumu ya nia na vile vile mahala pake ni moyoni. Hukumu ya nia, nia hukumu yake ni wajibu na mahala pake ni moyoni. Si lazima wewe kwenda kwa mtu kama walivyokuwa wakenda wazee wakikusanyika katika baadhi ya nyumba, na waitu sawma ghadin an adai fardh Ramadhan fi hadhihi sana, na mambo kama hayo. Hayo hayapo. Nia mahali pake ni moyoni, na nia maana yake ni azma, ni kuazimia, wal qasdu, katika kukusudia. Tambua kitu hicho. Hizo ni katika arkanu asiyam. Na vile vile, je, ukijiuliza kuna maswali hapa, lakini nitauliza mie haraka haraka sana na kuyajibu. Je, hii nia inahitajia kila siku? Kila siku lazima utie nia? Tajibu nia likulli yawmin min ayami Ramadhan lianna kulla yawmin ibada. Wanasema nazuoni ni wajibu kuwa na nia kila unayoamka katika Ramadhani. Kama mimi leo nafunga, na nia inakuwa ya funga ya wajibu inakuwa fil laili, ndani ya huu usiku tuliosema. Pia katika vitu vingine, nini hukumu ya kula fil laili baada niyati, wa hal yalzamu tajdidu nia? Kashati ya nia wakati wa isha kashalala. Je, akiamka tena usiku kaona kiu anakunywa maji, aanze nia upya au vipi? Haimdhuru ile nia yake ya mwanzo, kwa sababu wakati wa kula bado upo unaendelea. Niongee katika vitu vingine pia. Wakati gani mtoto mdogo huamrishwa kufunga? Wanasema wanazuoni, anaamrishwa kufunga mtoto mdogo akitimia miaka 7 kiasi ya sala. Kiasi kama vile alivyokisiwa sala, alivyosema Mtume, muru auladakum bisalati wa hum fi sab'i, wakitimia katika umri wa miaka 7, 7 sinin. Kwa hiyo si vibaya kama atakuwa yuko chini ya miaka 7 katika kufunga, atafunga, lakini usimlazimishe kutimiza funga. Tunaambiwa mara nyingine imetokezea katika Ramadhani kwamba mtoto kashamaliza yuko kafunga tayari, Ramadhani imemkaa, wewe unamwambia utakamilisha, bado kidogo tu, bado kidogo tu, bado kidogo, kiu imemkaa mpaka unakuta mtoto kafleti.
Kwa hivyo kwake yeye hajawa wajibu kufunga, lakini ni tamrinati. Akifunga mpaka saa 6, akimwambia nataka kunywa maji, mwambie kunywa, kwa sababu laisa wajib kwake yeye, si wajibu. Kafunga mpaka saa 10, nataka kula, mwambie kula. Hivi lazima kuna vitu tuvijue, usifanye kwamba ni ucha Mungu kwamba huyu mtoto kwake haijawa lazima. Akashakwambia mimi sasa hivi naona kiu, ukamwambia subiri, utakula baadaye, subiri kidogo, subiri kidogo, mpaka kafleti, unakuwa huna la kufanya tena. Kwa hivyo ujue kwamba kwake yeye si lazima, anaamrishwa akiwa na miaka 7, na kama hakutimiza basi unamkonda naye mpaka pale alipofikia kidogo kidogo. Pia katika nukta nyingine, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinatokezea katika funga. Kuna mambo ya kutoa mashindano hizi. Hivi ni vitu muhimu sana ambavyo vinajirejerejea mara nyingi sana, lakini kile ikija Ramadhani masuala yanakuja tena. Huyu kachoma mashindano ana homa, vipi funga yake? Kwa hivyo shindano zote ambazo laisa taqwiya, sio shindano za kula wala za kutia nguvu, la tuftiru saim, wanazuoni wanasema hizi hazimftarishi aliyefunga. Kaumwa na jino, kenda kung'oa jino, anaweza akang'oa jino na funga yake iko sawa, ma lam yabla shay'an, ikiwa hajameza chochote katika damu au mate au chinginecho, hakumeza. Lakini mwingine pia kati ya dawa shikioni imekuja uchungu mpaka kwenye koo, maadam lam yabla, wakati hajameza, fasiyamu sahihi. Ila ni kujiepusha na vile vitu ambavyo tunahisi kwamba itakuwa ni karaha, bora mtu akivifanya ndani ya usiku. Kapiga msuwaki, kati ya dawa ya msuwaki, kullu hadhihi la tuftiru saim, haimftarishi aliyefunga isipokuwa labda akiimeza. Lakini vile vile ni katika vitu vya karaha, ni bora mtu akivifanya kabla ya kula, yani wakati ule wa kutiania, wakati ambao anaruhusika kula. Labda kwa kufupisha katika maudhui yangu ambayo nizungumza, nirejee tu kutanabahisha kwamba ili niweze kufungia kwamba Allah tabaraka wa taala ametupa neema, na ukidiriki kufika Ramadhani jua kwamba uko katika neema kubwa. Jitahidi katika kufunga vizuri Ramadhani, jitahidi kuwa mstahamilivu na kuachana na yale ambayo Allah tabaraka wa taala anahana, ametukataza. Hata Mtume anasema wa inshatamaka ahad, kama mtu atafika hatua ya kwamba qatalaka, anapigana na wewe au amekutukana au anakuambia maneno machafu, allamana ar-rasul, Mtume ametufundisha umwambie inni saim. Lam yuallimuna biraddihi, Mtume hajatuambia tumrudi. Kama mtu akikuudhi, mwisho wa kukuudhi, Mtume asema fakul inni saim, mwambie mimi nimefunga, yani nimefunga kuto kumuasi Allah tabaraka wa taala, na ukimuonesha kwamba wewe uko katika Ramadhan. Kwa hivyo hakadha allamana ar-rasul, kama hivyo ndivyo Mtume ametufundisha katika Ramadhani. Na katika vidokezo vingine vya mwisho kwamba wanawake mna nafasi kubwa sana fi tarbiyati al-aulad, katika kuwalea watoto a'dham zaidi kuliko sisi wanaume, kwa sababu mwanamume akitoka nyumbani asubuhi anaweza akarejea saa 4 za usiku, akirudi watoto wamelala. Madha yaarif, anajua nini? Hajui kitu. Kwa hivyo nyinyi mna nafasi kubwa. Kwa hivyo nyinyi mnatakiwa musiache kuwa na kawaida. Ukitaka nyumba iwe njema, nyumba ya watu wema, usiache kujifundisha dini, usiache kuhudhuria darsa, usiache kufuatilia katika mambo yanayohusiana na dini yako, ili uwe katika mtu kwenye jamii, mtu uliyekuwa bora.